Maonyesho ya IDODOMIA Expo 2024 lengo kuu ni kutoa fursa. Na fursa zenyewe zinakaa mlango gani au katika lengo gani? Ni kwamba tunataka kutangaza utalii wa ndani. Lakini vile vile licha ya kutangaza utalii wa ndani, Watanzania ama wananchi ama wakazi wa Dodoma na mikoa ya jirani wanapaswa kujua utendaji kazi wa taasisi za serikali, lakini utendaji kazi wa makampuni binafsi, lakini vile vile wapate fursa ya kushiriki katika michezo namna moja ama nyingine kwa nafasi za mashabiki. Kwa hiyo hile ni kwamba tunawakutanisha watu ndani ya kazi, lakini baada ya kazi tunawakutanisha katika michezo.
Hello.
Ndio.
Michezo pia ipo.
Okay.
Ndio.
Na nataka nimkumbushe huyo kaka kwamba Dodoma International Expo michezo imo ndani mle. Na hii michezo bwana, kuna waheshimiwa. Ulishawahi kucheza na mheshimiwa mpira?
Natamani sasa nicheze naye kwenye nitacheza naye.
Kwenye hii.
Lakini sikasema kuna mashabiki pia.
Mashabiki wana nafasi yao ya kushiriki na zawadi zao zipo, yaani kila kitu tumewaandalia.
Okay.
Ndio maana fursa, tunapoita fursa ni kwamba unakuja pale ukiwa una lengo la kwamba mimi ni shabiki mathalani wa Dodoma Jiji, lakini nakwenda pale kwa kushiriki tu kwamba mimi na present Dodoma Jiji, lakini hujui nini leo kitakacho kutokea ama kesho kitakacho kutokea ni nini, lakini ni kupitia michezo na wewe ambaye ni shabiki wa timu fulani.
Aha, safi. Lakini kuna bonanza
Ndio, lipo siku ya Ijumaa.
siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hapo kwenye bonanza kijana, ndio nilikuwa nataka nikwambie utapatumia vizuri hapo.
Yeah, okay, yes. Vizuri sana. Nimesikia pia kuna utalii hapo.
Kuna utalii.
Tufahamu pia Dodoma tuna ni miongoni mwa mikoa ya kitalii. Hii ikoje kwenye utalii hapo?
Ndio. Kwenye utalii tuko cha kwanza na watu wa TANAPA pamoja na TAWA, lakini lengo kubwa ni wao kutangaza kazi zao, lakini pia kuleta wanyama ambao wakazi wa mji wa Dodoma wataweza kuwashuhudia na kuuliza maswali yale ambayo unajua kuna Watanzania wenzetu ambao wako majumbani huwa hawafahamu, naweza kusema kazi kubwa ya utalii ni nini. Wanachojua kwamba mimi ni kwenda mbugani, kuna wanyama, nitafika pale nitaangalia simba, lakini kuna kazi ambazo wanapaswa kutambua ama kufahamu. Sasa kwa ishu kama hizo inabidi ndio wafike pale kwenye mabanda ya TANAPA na TAWA waweze kuzungumza, waweze kuuliza maswali, waweze kupata ufahamu zaidi wa kile ambacho huwa kinaendelea katika ofisi za utalii ni nini.
Tutakula nyama pori,
Kama kawaida.
tutakunywa mvinyo pale.
Hilo sio la kukosa.
Nataka tu dada Maua akupe hivyo vinogesho ambavyo vitakuwepo ili we mwenyewe ushindwe, kwa sababu pale unaambiwa bwana ni asubuhi mpaka majogo, ushindwe wewe mwenyewe.
Ndio.
Okay.
Sawa. Wakazi wa Dodoma pamoja na mikoa ya jirani, vitu ni vingi tulivyoandalia kiukweli, lakini kikubwa ni kwamba hivi sasa tunaita viburudisho na vinogesho vya maonyesho yetu.
Ndio.
Kuna wine, kuna mashindano ambayo yatakuwepo kwa ajili ya wine pia. Kuna nyama choma ambayo ni nyama choma poli. Wasifikirie tu kwamba tunapowaambia kwamba nyama choma basi tunakwenda kwa ajili ya ng'ombe na nini.
Ng'ombe na mbuzi.
Temu hii ni swara, nyumbu, mbuni, huko na nini na nini, ili mradi tunatengeneza tukio ambalo tumelitangaza kwa muda mrefu, alafu liendane na utalii kweli kama tunavyotaka.
Bwana.
Kama ambavyo tulipata fursa hii na sisi kutoka katika ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye moja kwa moja tangu siku ya kwanza wazo lilipopitishwa, yeye aliamua kutuunga mkono kwa njia moja ama nyingine, lakini akasema anahitaji utalii uwe ni ule wenyewe wa ndani, kwa sababu huwezi ukamtangazia mtu kwamba tunaleta nyama poli afu ukaenda kumnunulia mbuzi. Sasa nyama poli basi ya swala iwepo. Kama unataka nyama poli, wanyama wote ambao wanaliwa kawaida wawepo, lakini ni kutoka katika utalii. Sio kwamba unachukua kuku nyumbani unakwenda naye pale kwenye expo unatuambia ni utalii. Hiyo ni ngumu kidogo, lakini pia kwa wanamichezo kuna michezo mbalimbali, kuna draft, kuna bao, lakini kuna soka kwa ujumla. Kutakuwa pia na mashindano ya kina mama Ajili ya kujibu maswali ambayo yatakuwa yanalenga mlango mzima wa michezo. Sasa hapa tunawajumuisha wamama wajasiriamali ambao kutoka kuna zawadi pale mbalimbali ambazo watapata wao. Kwa hiyo mama mjasiriamali kokote aliko asite kwenda katika viwanja vya Dodoma Sekondari kwa ajili ya kupata nafasi yake mpya ama fursa yake mpya ama tukio lake jipya linaanzia leo ambayo ni tarehe 18. Kujituma kwake kutoka nyumbani ndo atakutana pale na vitu vizuri kabisa, kwa sababu unaweza ukazungumza kwamba kwa nini Maua anazungumzia sana wanawake. Ni sehemu ya tukio letu na tumewapatia nafasi kubwa, na ni kati ya watu ambao inawezekana wakapata zawadi nyingi kuliko hata wababa.
Hello.
Lakini
Kwa hiyo ni nafasi ya upendeleo kabisa kwa kina mama ambao ni wajasiriamali, lakini sio wamama ambao watakuwepo tu kwa ajili ya maonyesho, tunawakaribisha. Lakini wale wajasiriamali, ili kuwatia moyo na kuwatia nguvu nyingine ya kupambana zaidi, vitu ni vingi kwa kweli vimeandaliwa kwa ajili yao.
Maua anasema vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Sasa nikanajiuliza ndugu yangu Fredi, mbona kama hapo kwa mama nataka kupenya
Lakini zawadi zetu zipo sisi.
Zipo kama kawaida. Nyinyi sasa zawadi zenu zipo kwenye soka
kwenye soko.
Okay.
kiujumla. Labda na mashindano mengine yatakuwa
Tunaruhusiwa kuleta timu sisi kama DMG, tulete timu pale tucheze na wabunge kidogo, mbunge.
sio mbaya, kwa sababu waheshimiwa watakuwepo pande mbili za Simba na Yanga.
Aha.
Halo.
Kwa hiyo kuwepo kwa Simba na Yanga lazima tuongeze na damu changa kidogo, kwamba sasa ndio nyinyi vijana wa leo wa taifa letu jipya ambao mtaingia pale kuwasapoti waheshimiwa, kuhakikisha atakayeshinda ndio mshindi na anapata zawadi.
Safi kabisa.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri, tumejipanga. Naomba utukumbushe kuhusiana na eneo linalotumika kwa ajili ya maonyesho haya, lakini maonyesho ni leo mpaka lini?
Eneo linaloendeleza haya maonyesho mpaka sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ni karibu saa 3, maonyesho yameshaanza pale, ni viwanja vya Dodoma Sekondari mkabala na Bunge House. Kwa hiyo kwa mkazi wa Dodoma anajua bunge lilipo, umeona eh? Na kwa yule wa mkoa wa jirani pia akifika akiuliza ataelekezwa, lakini tuko Dodoma Sekondari katika vile viwanja ambavyo viko mwisho. Sisi tuko mwisho kwa sababu kuna watu wanaanzia uwanja wa basket huku nyuma, mtu anakuuliza niko uwanja wa basket. Hatuko uwanja wa basket, tuko uwanja wa football. Kwa hiyo geti liko wazi kuanzia majira ya saa 1 za asubuhi. Wanakaribishwa sana kutembelea katika mabanda yote yaliyoko pale na kutazama kile ambacho kimeandaliwa na taasisi mbalimbali za kutoka serikalini, lakini pia makampuni binafsi, na mwisho kabisa wajasiriamali, kile watakachokuwa wamekiandaa kuanzia leo mpaka tarehe 22. Basi unakaribishwa wewe mkazi wa Dodoma.